Lakini ndugu zangu wa Mbeya wanaitwa, niseme jambo moja, jambo ambalo mkuu wa mkoa alitolea maamuzi jana kuhusu swala la bajaji na daladala. Maamuzi ya mkuu wa mkoa alikuwa ni maamuzi sahihi, kwa sababu sasa hivi ni soko huria. Ikiwa leo utaruhusu kutoa bajaji katika barabara, kesho utakuja wenye malori ya semi watasema tunaomba sasa fuso zisipite barabarani. Kesho kutwa watakuja wenye, kwa hiyo kila siku tutaendelea na migomo na migomo. Bajaji na haki yake, wewe daladala na haki yako, mwenye semitera na haki yake. Kwa kila mmoja afanye vile ambavyo inatakiwa kufuata sheria, kanuni na taratibu, ili nchi yetu isiingie kwenye migogoro isiyokuwa ya lazima. Kwa uamuzi wa mkuu wa mkoa ulikuwa sahihi, na mimi kama meya wa jiji naungana naye, nasema uamuzi sahihi 100%. Wewe ukiona kwamba bajaji upati daladala yako ipate abiria, punguza bei. Si ndio soko huria, biashara, mashindano? Wewe unaona upati bei na daladala anafanya 100, bajaji anachukua 500, wewe chukua 300 ili uongeze abiria. Wewe una gari kubwa. Sasa unataka bajaji akale wapi? Tunataka hii hao vijana ambao wamejiajiri kwenye bajaji tuwatoe barabarani, waende wapi? Warudi mitaani kuja kutukaba? Hilo haliwezekani. Bajaji zitapita barabarani, wewe una daladala yako pita barabarani, lakini cha muhimu kila mmoja afanye biashara yake kufuata kanuni, sheria na taratibu. Baada ya kusema haya, nishukuru sana uongozi.